Rafiki mpendwa, popote ulipo, nachukua fursa hii kukukaribisha na kukutakia amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Naam, unaposoma Qur'ani sura ya 4 aya 82, Qur'ani inajinadi, inajigamba. Msemaji ndani ya Qur'ani anasema, kwa nini watu hawaizingatii Qur'an? Na kama ingelikuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi bila shaka ungelipata ndani yake hitilafu nyingi. Ni wazi kwamba kwa mujibu wa haya hiyo kwamba tukipata hitilafu ndani ya Qur'ani, basi conclusion ni tujue kwamba bila shaka kwa hakika haijatoka kwa aliyekuwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa basi leo napenda tukague swala moja ambalo tayari nimekwisha kuliuliza kwenye page yangu, nalo linahusiana na kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam, Masihi Isa mwana wa Maryam, ambaye ndugu zetu wa Kiislamu katika ubinadamu wanaamini kwamba ndiye Kristo Yesu. Je, taarifa za kuzaliwa kwake zimeelezwa kivipi ndani ya msahafu, ndani ya Qur'ani? Qur'ani inasimulia vipi habari za kuzaliwa kwa Masihi? Na hata kabla ya kuzaliwa kwake, taarifa za kuzaliwa kwake zilikuja kuja vipi? Nitaangalia Suratul Imran na nitaangalia Suratul Maryam katika aya mbili, katika sehemu mbili ambazo zimeelezwa taarifa za kuzaliwa kwa Masihi. Nitaanza na Suratul Maryam, sura ile ya 19, kianza aya ya 16 inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu. Naposoma sura hii ya 19 aya ya 17 inaonyesha kuwa kulikuwa na roho mmoja, roho mmoja ya Allah ama roho wa Allah, yani muisha sharia mmoja. Unaposoma tafsiri nyingi za Waislamu wanakuambia huo muisha sharia, yani roho wa Allah aliyemtokea Mariamu ni Jibrili. Hasa japo jina Jibrili halijatajwa ndani ya sura ya 19, unaposoma matini ya Kiarabu neno hilo Jibrili halijatajwa. Lakini ukisoma sura ya 3 kuanzia aya 45 42 pale, Qur'ani inaonyesha kwamba kulikuwa na malaika wengi ambao walimtokea Mariamu na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu anakubashiria. Sasa ili tuwe kwa kweli, naomba tusome kama unayo tafsiri yako ya Qur'ani, unaweza ukafuatilia nami. Qur'ani sura ya 19 kuanzia aya 16 inasema hivi: namtaja Mariamu katika kitabu pale alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki. Sheikh Farsi anaongezea maneno kwamba upande wa mashariki wa msikiti. Alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea roho wetu akajimidhilisha kwake sawa na mtu. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehema aniepushe nawe ikiwa ni mcha Mungu. Aya 19. Akasema yule kiumbe, yule roho akasema, hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika. Ukisoma tafsiri ya Sheikh Farsi anasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Sheikh Albarwani anasema, mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi ili nikubashirie, yani nikupe habari njema ya tunu ya mwana aliyetakasika. Aya hizi zinaonyesha wazi kwamba Kwa mara ya kwanza kabisa Maryamu anapokea habari hizi za kuzaliwa mtoto, ni taarifa anapewa na huyu roho mmoja, one spirit, roho yetu. Lakini tukirudi katika sura ya 3 aya ya 42 kuendelea, Qur'ani inasema hivi, na naomba nisome. Na angalia pale malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu anakuteua na anakutakasa na anakutukuza kuliko wanawake wote. Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola mlezi wako na usujudu na uiname pamoja na wainamao. Aya 44. Hizi ni habari za ghaib, yani habari za siri tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao, nani atakayemlea Mariam, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana. 45. Na pale malaika waliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, ni miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. 47. Mariamu akasema, Mola wangu mlezi. Hapa anaongea na Mola wake mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajaniguza mwanadamu? Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo hivyo, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kuwa likawa. Kun fayakun au ama kun fakan. Sasa swali la awali kabisa ambalo ningependa kuuliza kutokamana na maandiko haya mawili, sura hizi mbili, ni je, ni hupi haswa ulikuwa ujumbe aliopewa Mariamu mamake na Isa kuhusu kumzaa huyu mtoto ambaye kwa mujibu wa sura ya 3 imesema ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu? Je, ni ujumbe alioleta yule roho wa Allah ambaye ndugu zetu wanatuambia ni malaika Jibril, japo neno Jibril halijatajwa? Hau ni malaika wengi? Maana Qur'an inasema kumbuka waliposema. Unaposikia waliposema ni jamu, ni wingi. Waliposema bimaana walikuwa zaidi ya malaika mmoja. Kwa hivyo hawa wafasiri wa Qur'ani inaonekana na hata wao pia hawajaelewana kuhusiana haswa ni nani ambaye halileta taarifa hizi. Sababu utaona tafsiri moja inasema tukampelekea muisha wetu sharia, yaani malaika Jibril, wakati Jibril Allah hajataja hapo kwenye sura ya 19. Lakini kimsingi ni roho mmoja, ni malaika mmoja. Hata tukikubaliana kwamba ni Gabrieli, haya ni Gabrieli ndiye aliyeleta taarifa hizi, hao ni malaika wengi. Sababu ukisoma kwenye sura ile ya 19 ili hujue kwamba Mariamu alikuwa hana taarifa, anamuuliza yule kiumbe, litakuwaje jambo hili na mimi si mwanamke mwenye kuzini? Yule malaika au kiumbe anamwambia ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako ameshaamua na jambo hili ni sahali, ni jambo jepesi kwake. Haya inaendelea kusema, kisha Mariamu akachukua mimba yake ikampeleka mpaka mbali chini ya mtende, akawa anazaa na huku anawezeka. Bimaana yule mtoto Isa amezaliwa ndani ya siku moja, miracle baby yule. Ndio maana mimi naamini kabisa Isa sio Yesu. Isa sio Yesu. Pamoja na kwamba mtoto akiwa mchanga tunaweza tukakubaliana naye ili kumtoa kwa kile ambacho hanakifahamu kumpeleka katika mahali ambapo hafahamu. Kwa hivyo tunaweza tukaleana na yeye tu hapo kwa Isa, lakini unapochambua maandiko utakuta kwamba taarifa za Isa kuzaliwa ni ndani ya siku moja. Tena taarifa zenyewe zinakanganya. Bimaana Isa tunayemzungumzia ni Isa wa sura ya 3 au Isa wa sura ya 19. Isa wa sura ya 19 taarifa zake zimeletwa na kiumbe mmoja. Isa wa sura ya 3 42 hadi 45 kuendelea, taarifa za kuzaliwa kwake zimeletwa na malaika wengi. Kumbukeni waikala lilmalaikati ya Maryam inna Allah yubashiruk. Kumbukeni waliposema malaika wengi, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, anakubashiria neno litokalo kwa Mungu. Na hili pia ni tafsiri ambayo tunaweza tukazungumza tukajadili nini maana ya kwamba huyu mtoto atakayezaliwa ameitwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Yaani hapa Muhammad alijaribu kumlinganisha huyu Isa na Yesu, kwa sababu unakumbuka Yohana 1:1 ile, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasina yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Aya ya 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna vigezo fulani ambapo Isa na Yesu anajaribu kufananishwa, lakini ukigundua zaidi, ukichambua zaidi, utapata hawa ni wawili tofauti. Isa hakuwahi ishi popote. Isa ni ubunifu tu wa Allah na Muhammad na Jibrili, hakuwahi ishi. Lakini sio hoja ya leo. Leo tutataka kudhibitisha tu kwamba Qur'ani sura ya 4 aya 82 inasema, kwa nini watu hawaizingatii hii Qur'an? Kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi bila shaka zingepatikana hitilafu nyingi ndani yake. Bimaana tukipata hitilafu ndani ya Qur'ani tujue wazi kwamba haijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumepata hitilafu katika sura ya 3 aya 42 hadi 45, inaelezea kwamba malaika wengi walimpa habari Mariam, na Mariamu huyo inaonekana halikuwa hajui, ndiposa anasema Mwenyezi Mungu, litakuwaje jambo hili? Bimaana hana taarifa, alikuwa hajapewa taarifa. Kama halikuwa ameshapewa taarifa katika sura ya 3, basi katika sura ya 19 hashingelishangaa. Maana kwanza alimuona mtu amemtokea mwanamume kamili, na huku kishaweka pazia, amejikinga na watu msikitini. Kwa mujibu wa Sheikh Farsi anasema ilikuwa ni upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu wa kwenye Biblia alikuwa nyumbani kwake mwezi wa 6 wa mimba yake Elizabeth, alikuwa nyumbani kwake. Mji wenyewe unajulikana, Nazareti, Galilaya unajulikana, lakini huyu ndani wa Qur'ani hajulikani ni wapi. Lakini tunaambiwa kwamba hanashangaa litakuweje jambo hili. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba katika sura ya 19 alikuwa hana taarifa awali, na katika sura ya 3 vile vile alikuwa hana taarifa za awali. Kwa hivyo kimsingi Qur'ani ina mchanganyo huo wa ni nini haswa kilichotendeka, na ningependa kama kuna mtu mwenye taarifa basi aweze katupa taarifa hizo kuhusiana na haya hizi mbili ama sura hizi mbili na mchanganyo uliopo, mganganyiko uliopo ndani ya aya hizi. Basi nifikie hapo tu kwa sasa, niweze kuangalia labda baadhi ya hoja ambazo zitakuwa zimeletwa. Thank you ndugu Almasi, thank you for man of God for your great job. Mungu akubariki, asante, asante sana, na wengine ambao mnajiunga, ndugu Mzukulu, asante ndugu Robert, barikiwa, barikiwa, asante sana. Kwa hivyo leo nilikuwa tunaangalia sura hizi mbili za Qur'ani na tumeona jinsi gani sura hizi zinavyoleta mchanganyo, maana zina taarifa tofauti tofauti. Kesho Bwana akipenda, ningependa niangazie, kuna shekha mmoja kajitokeza hivi karibuni katika mitandao. Shekhe huyu anaitwa Ustadh Hamza Isa. Kuna clip ambazo zimekuwa zikienea sehemu mbalimbali kwenye mitandao kuhusiana na maneno ambayo anayasema. Basi ningependa niweze kuchambua taarifa zile za Ustadh Isa Hamza Isa ambaye anajiita Nabii Elias ambaye amekuja pamoja na wafuasi wake weko wengi tu. Ni swala ambalo limekuwa nikiliona na ningependa vile vile nitoe mchango wangu. Kwa hivyo kesho tukipatana masaa kama haya majaliwa, tutaweza kulichambua hilo. Lakini kwa leo wacha tusubirie ndugu zetu wa Kiislamu, nao huenda wakaja na hoja ambazo zitatuonyesha ni kwa nini haya hizi mbili tusiamini kwamba ni contradiction ya Qur'ani iliyo wazi kabisa. Shukran na Bwana wabariki. Asante ndugu Ismail Abdi kwa kujiunga pamoja na wengine wote, ndugu Charles, kaka yangu mtumishi Joel Kamau, pamoja na wengine wote. God bless you so much. Mchungaji Bishop Jeremiah Njenga, ubarikiwe sana. Mama Emma, ubarikiwe sana pamoja na wengine wote jamani. God bless you.